Kata za Pangale, kata ya Mpombwe, kata ya Tutuo, kata ya Mole, kata ya Mkolye, kata ya Igigwa, kata ya Kisanga, kata ya Sikonge, kata ya Misheni na kata ya Chabutwa. Kwa hizi ni ambazo baada ya mradi kukamilika, matatizo yetu tunayoona ya maji tunaamini yatakuwa historia katika maeneo haya. Lakini kutoa wito, Injinia Fikiri yuko hapa ndani ya uwanja huu. Tunaomba sana RUWASA katika maeneo yako mbali na mji wa Sikonge, maeneo kama ya Isongwa, maeneo ya Ikula, maeneo ya Ngoywa, maeneo ya Makibo, Nyahwa kule, yaendelee kupata huduma za maji kupitia visima. Kwa hiyo mheshimiwa, tuko vizuri, lakini kwenye barabara tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais. Tuko vizuri, tumejenga barabara nzuri kabisa kutoka Tabora mpaka Mpanda inapita Sikonge. Lakini tumejengewa vile vile barabara kutoka Sikonge kwenda Kipili. Ilikuwa ukitoka hapa Sikonge kwenda Kipili unatakiwa uzunguke kilomita 400. Kwa sasa hivi kwa barabara ile inaenda kupunguza mwendo mpaka kilomita 182 peke yake. Kwa hiyo tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi hiyo, amefanya vizuri. Lakini nyinyi wakazi wa Sikonge mjini, nataka niwaambie miaka miwili iliyopita hapa Sikonge kulikuwa hakuna barabara za mji, zilikuwa kilomita 3.5, leo ni kilomita 14. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Piga kelele kwa mwenezi wetu. Ndugu mgeni rasmi, mwenyekiti wetu wa CCM wilaya, katibu wetu mkuu wa wazazi, viongozi wote mliopo mahali hapa pamoja na wananchi wote, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale wanaochemka, haleluya. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mbunge wa jimbo ameongea vya kutosha, lakini na mimi niongee kidogo kama mbunge wa mkoa mzima. Mheshimiwa mgeni rasmi, haijawahi kutokea toka nimekuwa mbunge na kabla sijawa mbunge. Bahati nzuri nilikuwa mtumishi wa halmashauri. Haijawahi kutokea fedha za bajeti zikaja kwa 100% ndani ya halmashauri. Ni mara ya kwanza toka nchi hii ikiongozwa na rais mwanamke, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kina mama oye! Nani kama mama? Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi wananchi wa mkoa wa Tabora tunayo haki, tunayo wajibu wa kuhakikisha Mheshimiwa Samia Suluhu 2025 anapata kura za heshima. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumepata fedha nyingi za maji kwa mkoa huu kwa mara ya kwanza. Tumepata fedha nyingi za barabara, fedha nyingi za elimu, fedha nyingi za afya katika mkoa huu kuliko mara zote toka tuweze kupata uhuru. Kwa kweli tunakutuma Mheshimiwa mgeni rasmi ukamwambia Mama Samia Suluhu, tunajua alichotufanyia wananchi wa mkoa wa Tabora, hatutakaa tumuache kamwe, tuko naye sambamba, mambo yanaenda kuwa vizuri kila siku. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nimesoma hapa Sikonge darasa la kwanza mpaka la tatu shule ya Mission. Sikonge oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, Sikonge inazidi kung'aa siku hadi siku. Leo umeme unawaka karibia vijiji vingi, lakini tunaenda kumaliza kero kubwa ya kina mama ambayo Mheshimiwa Rais aliahidi atamtua mwanamke maji kichwani, lakini leo hii Mheshimiwa Rais Samia Suluhu anaenda kukamilisha. Mheshimiwa mgeni rasmi, na mimi kama mama sijawaacha wananchi wanawake wenzangu wa Sikonge, nimejitahidi kutoa fedha zangu binafsi. Kila wilaya nimetoa 200,000 kwa ajili ya miradi ya kina mama, lakini binafsi nimetoa mbegu za alizeti katika kila kata mkoa mzima wa Tabora kuhakikisha wanawake tunafanya kazi, tunajitegemea. Wanawake tunaweza. Tumeona mfano kwa Samia Suluhu Hassan, ameweza kuongoza nchi hii kwa uadilifu mkubwa, kwa kazi kubwa ambayo hatukuweza kutegemea ataifanya, lakini Mheshimiwa Samia Suluhu amefanya. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, tupelekee haya tuliyokuambia kwamba tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na tunampenda sana na tuko naye pamoja. Asante sana.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania oye! Mheshimiwa Shaka Hamdu Shaka, Katibu Mwenezi wa CCM Taifa oye! Sensa kwa maendeleo.
Jiandae kuhesabiwa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, na mimi nichukue nafasi hii kukukaribisha sana katika wilaya ya Sikonge. Karibu sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda nikufahamishe kwamba wilaya ya Sikonge iko shwari, watu wanaendelea na shughuli zao za uzalishaji mali bila shida yoyote. Lakini kwa upande wa huduma za jamii, kama ambavyo viongozi waliotangulia, mbunge, mwenyekiti wamesema, serikali ya awamu ya sita imeleta fedha nyingi nyingi sana katika sekta mbalimbali, na sipendi kuzirudia, lakini mimi na wenzangu jukumu letu ni kuzisimamia kwa uadilifu ili ile miradi iweze kuleta manufaa kwa wananchi. Kwa hiyo tunaahidi kuendelea kusimamia fedha hizi kwa uadilifu ili miradi hii ikamilike kwa wakati, lakini pia ilete tija kwa wananchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba tufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais kwamba tunashukuru sana kwa kutuletea fedha hizi, na bado tunaomba pale inapopatikana fedha basi aendelee kututazama wilaya ya Sikonge. Asante sana.
Usisahau kusubscribe SKG TV. Asante kwa kuendelea kuwa nasi.